Okay. Yes. Okay. Now we can try again. Here we have Abdurrahman, you read A. James, you read B. Welcome, James.
Habari ya asubuhi, James.
Nzuri sana, Abdurrahman. Hali gani? Uhali gani?
Salama, asante. Na wewe je?
Salama pia, asante.
Nimefurahi kukutana na wewe.
Mimi pia nimefurahi kukutana na wewe.
Kwaheri.
Okay.
Kwa heri, tuonana baadaye.
Sawa sawa, kwa heri, tutaonana baadaye. Okay, asante sana, asante sana. We have again Kaka Jamal. You can try with Kaka Abdurrahman.
Yes.
Sawa, you try with Abdurrahman. You read A, Abdurrahman, you read B.
Habari ya asubuhi, Abdurrahman.
Nzuri sana, Jamal, uhali gani?
Salama, asante. Na wewe pia? Na wewe je?
Salama pia.
Na wewe je?
Abdurrahman.
Sorry.
Salama pia, asante.
Nimefurahi kukutana na wewe.
Mimi pia nimefurahi kukutana na wewe.
Sorry, couldn't see it. Mimi pia nimefurahi. Kwa heri.
Kwa heri.
Kwa heri, tutaonana baadaye.
Kwa heri, tutaonana baadaye. Asante sana. Kwa heri, tutaonana baadaye. Okay, vizuri sana. So as we said, habari ya asubuhi, just good morning. You reply by saying nzuri. Nzuri sana, very fine or nzuri. Uhali gani, how are you? Salama, asante. Na wewe je, what about you? So if you ask someone uhali gani, he can reply by saying salama and will also ask you na wewe je, or how, what about you? Na wewe je? You can reply saying salama pia, fine too. Asante, thanks. Then nimefurahi kukutana na wewe. Nice to meet you. If someone tells you this, you reply by saying mimi pia or mimi pia nimefurahi kukutana nawe. Nice to meet you too. Kwa heri, kwa heri, tutaonana baadaye. Okay, so we have here the exercise here, but I can just read verbally. We try to feel that. Okay, so habari ya asubuhi, James. Habari ya asubuhi, James.
Hello, mimi naitwa
Sawa. Okay. Yeah. Habari ya asubuhi.
Salama, mzuri.
How do you reply to that? Nzuri. Okay. Vizuri sana. Abdurrahman, kwa heri.
Kwa heri, tutaonana baadaye.
Okay. Baadaye. Asante. Kwa heri, tutaonana baadaye. Vizuri. Jamal, nimefurahi kukutana na wewe.
Mimi pia nimefurahi kukutana na wewe. Oh,
Mimi pia nimefurahi kukutana na wewe. Okay.
Yes, mimi pia.
Mimi pia nimefurahi kukutana na wewe. Vizuri. Sawa sawa. Mimi pia nimefurahi.
أفراد كده بيجي معايا.
Okay, sawa. Asante. We can continue here. Sawa. Common phrases we've encountered in our dialogue. We need to match Swahili and English. So on the right, on the left is Swahili, right is English. So you tell us the correct translation. So you choose from this side. Asante, the first one is thank you. Habari ya asubuhi. What is habari ya asubuhi? Abdurrahman, habari ya asubuhi.
It's good morning.
Good morning. Vizuri sana.
Kwaheri, James, kwaheri.
Goodbye.
Goodbye, vizuri. Mimi, Jamal, mimi.
Mimi is I or
I or me. Okay, so we can have here I.
Mimi pia. Me.
I stroke me. Okay. Okay. Mimi pia. Mimi pia. We have Abdurrahman. Mimi pia.
It's me too.
Me too. Asante. Me too. Vizuri. Nimefurahi kukutana na wewe, James.
Nice to meet you.
Nice to meet you. Vizuri sana. Jamal, nzuri sana. Nzuri sana.
Very well, thank you. Very well.
Nzuri sana.
Yeah.
Thank you.
Very well or very fine as well.
Very fine. Yeah.
Ndio.
Very fine.
Nzuri sana. Asante. Sawa sawa. Nzuri sana. Salama. Abdurrahman, salama.
I mean, it's fine.
Salama.
I mean, it's fine.
Okay. Fine, that's correct. Yes. Tutaonana baadaye. Zakaria, what can this mean? Tutaonana baadaye. Tutaonana baadaye.
Not sure, but I mean something like nice to meet you.
Constitution, and you install yourself as the sole power that is.
Can you hear me?
Sawa sawa. Okay. See you later. Tutaonana baadaye. See you later. Nzuri sana. Abdurrahman, nzuri sana, nzuri sana.
Fine. It means very
Sema, nzuri sana.
Fine.
Very fine.
Very fine. Okay. Salam, no, wait. Okay. Salama, we talk about it. Uhali gani? Uhali gani, James? Uhali gani?
How are you?
How are you? Vizuri. Wewe, kaka Jamal, wewe.
Wewe is you as a second person.
You. Vizuri sana. You. Okay, asante. Now we can continue with completing the dialogue here. Someone tells you habari ya asubuhi. How will you reply to this, Abdurrahman? How will you reply to habari ya asubuhi?
Nzuri. Asante.
Nzuri. Asante, okay.
Uhali.
Yeah, nzuri, asante. Fine, thanks. Nzuri, asante. Okay, no, nzuri sana is okay. Kwaheri, James, kwaheri. Someone tells you kwaheri. Utamjibu vipi?
Kwa heri. Tutaonana Baadaye.
Kwaheri. Okay. Kwaheri, tutaonana baadaye. Asante. Kwaheri, tutaonana baadaye. Goodbye. See you later. Asante sana. Sawa. Then this sentence, someone says something, but we're not sure what he said, but the person replies, "Mimi pia nimefurahi kukutana na wewe." So what could have this person said? A. We have sawa. Jamal, you can try. Kaka Jamal.
Nina nimefurahi kukutana.
Vizuri. Nimefurahi kukutana nawe.
Nimefurahi Kukutana wewe.
Yeah. Nimefurahi kukutana na wewe. Like this. Nimefurahi kukutana na wewe. Okay. Number 4. Jina langu ni Juma. Jina langu ni Juma. My name is Juma. Jina langu ni Juma. Okay. Jina langu ni Juma. So what was the question here? We have Zakaria, try. Jaribu. Jina langu ni Juma. What did the person say?
Like I think what's your name, but
Sawa.
Billionaire that hasn't been
like
Yes.
vetted?
Jina lako something.
Yeah. Jina lako.
Jina lako nani? I think it's something like that.
What in the world
Just
Okay. Jina lako nani? Normally, we have some speakers who will omit this ni, but it is recommended to just use what is your name.
that they cannot access?
You put ni, jina lako ni nani? What is your name? Jina lako ni nani? Okay, then jina langu ni Juma, like this. My name is Juma. Lastly, here we have Kaka James dash salama asante. Salama asante. Okay.
Habari ya asubuhi.
Habari za asubuhi. Okay, it can be habari. Habari ya asubuhi.
Oh,
Okay, it can be habari ya asubuhi. You can reply salama or nzuri. Thanks. Fine, thanks. Or also, any other greeting that can also be used here?
Yeah, uhali.
Uhali gani? Uhali gani? Salama, asante. Salama, asante. Okay. Sawa sawa. So what you need to do here is we need to have this conversation here is, so I will, sawa. Okay, we need to have here hujambo. We need to use these questions to make a conversation. Yeah, you need to make this question to make it, to use the questions to make a conversation. So we'll do this. We start with Abdurrahman and James first, then we can have Zakaria and Kaka Jamal. So choose any greetings about, even if it's hajambo, hujambo, use it. After that, say uhali gani, then jina lako ni nani, like this. Nani. After that, nimefurahi kukutana na wewe. Nice to meet you. Then kwaheri and tutaonana baadaye. So we have Abdurrahman and James. Karibu.
Hujambo.
Sijambo.
Uhali gani?
Mzuri, asante.
Jina lako ni nani?
Jina langu ni James Malis.
Nimefurahi kukutana na wewe James.
Mimi pia nimefurahi kukutana na wewe.
Kwaheri.
Asante, kwa heri. Kwa heri.
Vizuri sana, vizuri sana. Asante sana. Okay. Asante, vizuri sana kaka James na Abdurrahman. Next we have Kaka Jamal and Kaka Zakaria. Karibu tafadhali.
Jambo, si jambo.
Yeah.
Jambo.
Oh,
Jambo, si jambo.
Hello?
Okay. James?
Sorry, can't hear you. Sorry. Sorry.
Am I being here?
Yeah, now I can hear.
No, it's Zakaria and Jamal. Okay, welcome.
Yeah, okay. Hujambo. Hujambo, Zakaria.
Jambo.
Yeah. Sijambo. Sijambo, Zakaria. Yeah. I don't know who is starting.
Ah, Jambo, James.
Okay.
What I say? Do I say like that or?
Yeah.
Okay, let's see. Okay, let's have this.
Sorry, who is starting? Who is starting? I don't know.
Zakaria, you can start. Zakaria starts.
It's my first lesson, so I'm not that.
Yeah.
So maybe you
Okay,
Okay, okay.
will excuse my.
Sawa, sawa.
We're all learning here.
Okay, it's okay. Abdurrahman, you can start. Let's see some Zakaria listen.
Okay. Jamal, you can start with hujambo.
Yeah. Okay, hujambo. Jambo Zakaria.
Jambo.
Jambo. Uhali gani?
Mzuri, asante. Na wewe?
Oh, well, fine, thanks. Oh, sorry.
Yeah, nzuri, asante. Nzuri, asante.
Nzuri, nzuri, asante. Nzuri, asante. Jina lako ni nani?
Jina langu ni Abdirahman.
Nimefurahi kukutana na wewe.
Mimi pia nimefurahi kukutana na wewe James. Jamal.
Yeah. Kwaheri.
Kwaheri.
Nzuri sana. Kwaheri, kwaheri. Asante sana, asante sana.
Asante.
Sawa sawa, vizuri. Kwaheri, kwaheri. Okay. Sawa sawa. Sawa sawa. So we have here the personal pronouns. Personal pronouns. We have mimi. These are words that I or me, you, him, we, and so on. Mimi, wewe, yeye, yeye, sisi, nyinyi, wao, they. Wao is they. Yeah, okay. We can have Abdurrahman, you can read, please.
Which one?
Then Jamal, you read the plural form.
Sorry, say it again. Yeah, sorry. Sorry, plural form of which one?
Yeah, when Abdurrahman, you read Mimi, Zakaria, Jamal, you read Sisi, like this.
Oh, right, okay, yeah. The plural, okay. Mimi and the plural, Sisi.
Wewe.
Plural is Sisi. Wewe?
Nini?
Nini? Yeye?
Wao.
Yeye, wao. Asante sana. Yeye, wao. Vizuri sana, okay. Sawa sawa. Again, we have Zakaria and James. Zakaria, you read the singular form here. James, we read the plural form.
Mimi.
Zakaria and James.
Mimi.
Sisi.
Wewe.
Mimi, wewe. Hello.
Okay. Yeye.
Yeye.
Wow.
Is it wow or wow?
Wao, wao, wao.
Ah, okay.
We say wao. Okay. Yeye, wao. So again, mimi, the plural form is sisi, we. Mimi, I, sisi, we. Nyinyi simply means you. And we have the other one is nyinyi, you all. We also say ninyi in some places. Ninyi, you all. Yeye is he or she. Then we have wao is they. Wao. Wao, wao, they, wao. Wao is they. Okay. So examples in sentence. Mimi ni Elena. I am Elena. Mimi ni Elena. And if it's a plural form, we can say sisi ni Elena na Maria. We are Elena and Maria.
Wewe ni mwanafunzi. You are a student. Nyinyi ni wanafunzi. You all are students. For yeye, we say yeye ni mtoto. He is a child. Mtoto is a child. Wao ni watoto. They are children. Wao ni watoto. Okay, now we can have here, Zakaria, you can read the singular form, Mimi, while number B, James, okay?
Mimi ni Zakaria.
Sisi.
Mimi ni Zakaria, sisi ni?
Yeah.
Okay, sisi.
Sisi ni Zakaria and James. Na James.
Sisi ni Zakaria na James, okay? Two, Kaka Jamal and Abdurrahman.
Wewe ni mwanafunzi.
Ninyi ni wanafunzi.
Nyinyi ni wanafunzi. Asante sana. Wewe ni mwanafunzi, nyinyi ni wanafunzi. Okay. Yeye, James and Abdurrahman.
Yeye ni mtoto.
Wao ni watoto.
Wao ni watoto. Asante. Wao ni watoto. They are children. Wao ni watoto. Asante sana. Okay. One more time with explanation. I will read here. Mimi ni Elena. I am Elena. So this is ni. Ni simply means is. So I am Elena. Or it can be is, am, or are. Sisi ni Elena na Maria. We are Elena and Maria. So we have na here, na Maria. Wewe ni mwanafunzi. You are a student. Mwanafunzi is a student. Mwanafunzi. If you're many, I will say nyinyi ni wanafunzi. You all are students. Nyinyi ni wanafunzi. 3A, yeye ni mtoto. He is a child. Plural, wao ni watoto. They are children. Wao ni watoto. Asking yes or no questions. But before we ask yes or no question, I want us to just use any of this, make a sentence. I can start, mimi ni mwalimu, I am a teacher. Mimi ni mwalimu. You can say either mimi ni Abdulkarim. You can either say wewe ni Juma, wewe ni Jamal, yeye ni Zakaria, like that. Okay, we start with Kaka James.
Mimi na Christians.
Mimi ni?
Mimi ni Christian.
Christian, you mean the religion? Christianity, right?
Yeah.
Okay, you say mimi
ni
Mkristo. Mimi ni Mkristo.
Mimi ni Kristo. Asante.
Okay. Asante. Vizuri. Abdurrahman?
Ni mhandisi.
Mimi
Ni mhandisi.
Ni mhandisi. Okay, sawa. Mimi ni mhandisi. I'm an engineer. Okay. Sawa, Jamal?
Mimi ni mwanafunzi.
Mimi ni mwanafunzi. Asante. Mimi ni mwanafunzi. Okay, vizuri sana. Mimi ni mwanafunzi. Sawa sawa.
Mimi ni mwanafunzi. Next one.
Mimi ni baba.
Mimi ni baba, okay. Mimi ni baba. Yes. Sema tena. What I saying? Okay, one more sentence. Let's see. Okay, we've done. Okay, so yes or no questions. Asking yes or no question. Now you want to ask, are you a student? Are you an engineer? Are you Kevin? Are you Jack? How do we say this in Swahili? Je, wewe ni Kevin? Are you Kevin? You can put this word je, it shows this is a yes or no answer question. You need to reply by either saying yes, ndio, or no, hapana, hapana. So one says, je, wewe ni Kevin? Are you Kevin? Then he replied by saying, ndio, mimi ni Kevin. Ndio, mimi ni Kevin. Yes, I am Kevin. Now he asks again, je, yeye ni Rehema? Is she Rehema? Hapana. Yeye si Rehema. Hapana. Yeye si Rehema. No, she is not Rehema. Yeye ni Zuhura. She is Zuhura. Maybe this person thought that she was Rehema, but she's not Rehema. She is Zuhura. So you say hapana, yeye si Rehema, yeye ni Zuhura. Now, if maybe you are a student and people think you're a teacher, so they will ask, je, wewe ni mwalimu? Then you reply by saying, hapana, mimi si mwalimu. Mimi ni mwanafunzi. I am a student. Okay, we have Jamal, Kaka Jamal, you read part A. Kaka James, you read part B.
Okay. Je, wewe ni James?
Ndio, mimi ni James.
Okay, next. Je, yeye ni Rehema?
We carry on with all of them?
Yeah, continue. Je, yeye ni Rehema?
Okay. Je, yeye ni Rehema.
Hapana, yeye si Rehema. Yeye ni James. Yeye ni Zuhura, sorry.
Yeye ni Zuhura. Sawa sawa, vizuri. Sawa sawa. Zakaria.
One question, sir.
Yes.
Excuse
Yes.
Can you refer to a he also as yeye?
Yes. Yeye is either she or he, both of them.
Okay. Yeah, it's okay now.
Okay, asante sana, asante sana. We'll have here the question again. Zakaria, you can read with Abdurrahman.
Je, wewe ni Kevin? Ni Kevin?
Mimi ni Kevin.
Je, yeye ni Rehema?
Hapana, yeye si Rehema.
Okay. Sawa, hapana. Yeye si Rehema, yeye ni Zuhura. Okay. We can make our own practice just using any name, maybe the one we've said here. Yeah, you can either reply by yes or you can say hapana, ndio or hapana.
Sawa, now we'll have to practice Kaka James and Abdirahman. You can start. J. Yeah, you ask each other this yes or no question. You use any form. Maybe are you a doctor? Are you a student? Are you your name? Are you James or are you Abdirahman? Like that.
Je, wewe ni mwanafunzi?
Hapana, mimi si mwanafunzi. Mimi ni mwalimu.
Mimi ni mwalimu. Asante sana. Vizuri. Mimi ni mwalimu. Okay.
Yeah.
Sawa. Zakaria na Jamal, karibu.
Sorry, who do I address? Sorry. Je, yeye ni daktari? Are you doctor? Yeye ni daktari?
Yeah, are you a doctor? Je, wewe ni daktari?
Oh yeah, sorry. Yeye ni, is that, is he a doctor?
Yes.
Yeye ni.
Hapana, yeye si engineer.
Sawa. Hapana, yeye si
Yeye si daktari.
daktari. Aha, vizuri sana. Yeye si daktari.
Yeye ni, what does that like mean?
Okay.
Yeye ni zuhur, like It's not or he is.
Yeah, he is. Yeye ni, he is. If you say yeye ni daktari, he's a doctor. Yeye ni mwalimu, he's a teacher. But yeye si, he's not a teacher. Yeye si
Ah, okay. So should I say like yeye si daktari, yeye ni engineer? So that means he's not a doctor, that means he's engineer.
Yeah, that's Yes, ndio. Yeye ni mhandisi.
Yeah, mhandisi. Ah, Yeye ni mhandisi.
Yes.
Okay.
It's more close to Arabic, by the way.
Yeah. Ndio. Okay. Sawa. We continue here. We need to write the plural for the meaning of these words here. Mimi. What does it mean?
Me.
Mimi.
I think it's
I Or me.
I.
I. Okay. Wewe.
It is we or you.
You, we. Yeah. Wait, we.
You.
Yeah. Where is you? Yeah.
You, that's correct. You. Yeye. Yeye.
Yeye means he or she.
Is he or
Or she. Yeah.
He or she. That's correct. Yeye. He or she. Sisi. Sisi.
How do you pronounce that? Sisi or isi?
Yeah, sisi. Sisi.
Sisi.
Sisi is us. Yeah.
Yeah, we.
Yeah.
We.
Oh, we, yeah.
Nyinyi.
Nyinyi or you.
Is in
Or wewe.
Is you.
Okay.
You
You all.
You all.
You all. You all. Plural. Wao.
Wow is they.
They. Wao, they. They. Asante sana. Okay. Okay, so this is another exercise. Just we read this exercise is already completed. So we can have 1A And its plural part is 1B. So 1A, we read Kaka Jamal, then James, you can read 1B. Okay.
It's me, sorry.
Yes, indeed.
Jamal, okay. Mimi ni Jamal.
Mimi ni Jamal, nini, mimi ni James na Jamal.
Yeah.
Wewe, continue.
Oh, okay. Wewe ni mwalimu?
Nyinyi ni walimu.
Yeye ni Juma.
Wao ni Juma na Musa.
Nimefurahi kukutana na wewe.
Mimi pia nimefurahi kukutana na wewe.
Asante. Mimi pia nifurahi kukutana na wewe. Okay. That's correct. Okay, tutaendelea hapa. Introducing your friend. Introducing your friend. Kutambulisha rafiki yako. We have three people here, Juma, Zawadi, and Bahati. Let's see. Hujambo Zawadi. Hello Zawadi. Sijambo Juma. I'm fine Juma. Huyu ni rafiki yako. Huyu ni rafiki yangu. This is my friend. Jina lake ni Bahati. His name is Bahati. Bahati, huyu ni Zawadi. Bahati, this is Zawadi. Bahati, huyu ni Zawadi. Nimefurahi kukutana na wewe Bahati. Nice to meet you Bahati. Mimi pia nimefurahi kukutana na wewe Zawadi. Nice to meet you too Zawadi. So when you're introducing someone, you just simply say this is, huyu ni. Let's say you want to introduce him as a teacher. You say huyu ni mwalimu. This is a teacher. You want to introduce him as your friend. Huyu ni rafiki yangu. This is my friend. Huyu ni rafiki yangu. You want to introduce him as Juma. You say huyu ni Juma. This is Juma. Okay. So if you mention his occupation, then you can say jina lake ni, his name is, huyu ni mwalimu, jina lake ni Bahati. This is a teacher, his name is Bahati. Okay, and also you turn to the other person and you say, huyu ni Zawadi. This is Zawadi. Let's have three people. So we have Kaka James, you read Juma, and then Kaka Jamal, you read Zawadi, and Zakaria, you can read Bahati. Karibu, tuanze.
Oh. Ujambo Jamal.
Sijambo. So is it James? Yeah.
Huyo ni rafiki, Huyo ni rafiki yangu. Jina lake ni Jamal. Bahati. Huyo ni Jamal. Can I repeat, sir? I think I mix up.
Okay, repeat.
I'm talking to Jamal and who? What's the other one?
Zakaria.
Yes.
Jamal and Zakaria. Okay. Ujambo Jamal.
I'm sorry. Is it James? Yeah. Sijambo James.
Yes. Huyo ni rafiki yangu. Jina lake ni Jamal. Jamal, huyo ni Zakaria.
Oh, nimefurahi kukutana na wewe Zakaria. Bahati.
Ezekiel.
Sorry, sorry, I got mixed up.
It's James and Zakaria, yeah? I'm talking to them. So it is nimefurahi kukutana na wewe, Zakaria.
Mimi pia nimefurahi kukutana na wewe, James.
Yeah, mimi pia nimefurahi kukutana na wewe. Okay, asante sana. Sawa sawa. Now, what you can do again here is we now try to introduce your friend. You introduce each other. So we'll just, you say, huyu ni rafiki yangu, jina lake. Then, so Kaka James, you can introduce Abdurrahman to Jamal. So you are the one introducing Abdurrahman to Jamal. Okay, let's see.
Okay. Hujambo Jamal.
Sijambo, James.
Huyu ni rafiki yangu, jina lake ni Abdamal.
Oh, nimefurahi kukutana, Abdurrahman. Nimefurahi kukutana na wewe, Abdurrahman.
Mimi pia nimefuraha kukutana na wewe, Jamal.
Ndiyo, mimi pia nimefurahi kukutana na wewe, Abdurrahman. Vizuri sana, vizuri sana. Asante. Zakaria, can you introduce James to Abdurrahman?
I can't see the screen, teacher. Do you disable?
Okay. We're just practicing, but I'll share again. Okay.
Okay. Hujambo James?
Jambo Jamal.
Sijambo, Zakaria.
Huyu ni rafiki yangu, jina lake Abdurrahman. Jina lake ni Abdurrahman. Abdurrahman, huyu ni Jamal.
Nimefurahi kukutana na wewe, Zakaria.
Nimefurahi kukutana na wewe, Jamal.
Mimi
Okay. We can say mimi pia nimefurahi kukutana na nawe. Nice to meet you too. Sawa sawa. Vizuri. Okay. Which question would you like to ask maybe from there?
Yes, sir. Now, when you're talking of yangu, what's the difference between yangu and yako?
Yes.
Because I hear sometimes people do say yako, sometimes they talk of yangu. I don't know which one is which.
Okay. It's about what you call the Swahili noun classes, but we'll just introduce you to the roots of this yangu yako in the next part, in the next lesson.
Yes.
Then when we continue the lesson, we'll learn about the Swahili noun class. This noun class where the nouns are grouped into different categories.
No.
This grouping affects how you use them with other parts of it. That's why you can hear we say maybe yangu, you can hear we say wangu, and so on.
Yeah. Okay.
Yes. Okay. Sawa, sawa. We can continue here is sawa. Any other question? Swali lingine tena? Okay, sawa, sawa. The new words, you can read here the new words. Zakaria, tafadhali.
Huyu.
Jina lake.
Yeah, read both with English as well.
Huyu means this.
Yes.
And jina lake means his name or her name.
Ndio.
Rafiki, friend. Rafiki yangu, my friend.
Ndio.
Yangu means Yangu, me or my or mine.
Yangu. Okay. Sawa sawa. Asante. Now we try to fill here. Hujambo, Zawadi dash Juma.
Sijambo.
Sijambo, sijambo. Asante sana. Sijambo. Okay, dash ni rafiki yangu, dash lake ni Bahati.
Huyu ni rafiki yangu. Jina lake
Okay. Huyu ni rafiki yangu, jina lake ni jina lake.
Ni
Nimefurahi kukutana na wewe. Mimi dash nimefurahi kukutana na dash.
Mimi pia nimefurahi kukutana Na wewe Zawadi.
We.
Okay. Mimi pia nimefurahi kukutana na wewe Zawadi. Asante sana. Mimi pia nimefurahi kukutana na wewe Zawadi. Mimi pia, me too. Nimefurahi kukutana. Nimefurahi kukutana na wewe Zawadi. Okay. Sawa sawa. Okay. So this one is grammar explanation for the demonstrative. We just talked about these, but we cannot enter much into the grammar until our next lesson tomorrow, because it's also to not confuse you. We just said he, huyu, this, it means this, huyu. We have other forms as well, where someone can be near you, someone can be a little far and very far. And what about there are many? Okay, that's what we'll discuss in our next lesson. So for now, we can just review this part of the lesson, introducing your friend. Okay, so we want to practice the use of this word, huyu ni. Yeah, I write here, huyu ni. We already know what si means. Si means is not. Huyu ni and huyu si. Huyu ni mwalimu. This is a teacher.
This is not.
Yeah. What about this is not a teacher?
Huyu si.
Huyu
Huyu
Huyu si mwalimu. Okay. Huyu si mwalimu. Okay. Let's write here. Mwalimu. Okay.
Also hapana and indeed was
Ndio.
Wewe, we can say here, wewe ni, let's say wewe ni, you are. Oh. Wewe ni Juma. We want to say you are Juma. What will be say? You're not Juma?
Wewe si Juma.
Wewe?
Juma.
You are not Juma. You're not Juma. How do you say that, Abdurrahman?
Wewe si Juma. Si Juma.
Oh, can you hear me really?
Wewe si
Wewe si Juma.
James?
Wewe si Juma. Wewe si Juma.
Yes. Wewe
Wewe si Juma.
Wewe si Juma. Yes, wewe si Juma.
Yeah.
You're not Juma. Ndio. You are not Juma. Okay. What about wewe ni mwanafunzi? Jamal, I want to say you are not a student. How do you say that?
Jamal left.
Si.
Ah, okay. Sawa. Zakaria, wewe ni mwanafunzi? Want to say you are not a student. James?
Come again?
Wewe ni mwanafunzi. Wewe. What about you are not a student? How do you say that?
Wewe si mwanafunzi.
Aha, wewe si mwanafunzi. You are not a student. Wewe si mwanafunzi. Asante sana. Okay, thank you so much. So when you want to access this lesson, it's page number 24, same link. You just click the link, it's updated already, the link here. And also I will share the recording link after it has converted. I'll share in the group with the password or the passcode. Asante sana. Tutaonana kesho. See you tomorrow, guys. Kwaheri.
Sana, usiku mwema.
Okay, now here is jioni. You say jioni njema.
Siku mwema.
Asante.
Asante.
Mid walba xoogaa waxay sameynayaan.